Haya, swafi. Na zikiwa zimesalia siku 53 kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 9, NMG na wahisani wake inatoa fursa kwa Wakenya wote nchini kutoa kauli na maoni yao katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Jukwaa jipya kabisa kwa jina Bunge la Wazalendo litakujia kila siku karibu nawe ili upate nafasi hii. Hii leo tunaanza na Kisumu ambapo mwenzangu Frida Mwaka anazungumza na wakazi wa mitaa mbalimbali. Mtaa mmoja anafahamishwa kwamba ni Kondele. Frida, umejifunza yapi kutoka kwa wakazi wa Kondele? Bunge hili linasemaje? Ndilo ambalo litaingia katika bunge la seneti na la kitaifa, ama hili ni bunge lako Frida?
Naam, asante sana Lofty Matambo ukiwa studioni. Unajua ukifika huku wanakuambia idinade. Najua wewe unashindwa utajibu vipi, lakini kama mambo ni shwari unasema Idi Maber. Nimekita kambi katika kaunti 42, kaunti ya Kisumu, na nilipo hapa Lofty, hili ni bunge langu tu kwa sababu ni kama kilomita 1 ndio pale tunapata bunge la mwananchi, lakini kwa sasa bado hawajafika. Lakini kwa sasa nataka kuungana na wananchi ambao bila shaka tunazungumzia tu maswala ya siasa. Kumbuka kwamba zimesalia siku chache na jekejeke linazidi kutanda, wanasiasa wanapiga siasa, lakini je, wananchi wako na lipi la kusema? Na moja kwa moja tu labda nikiungana na wananchi wa hapa Kisumu, watuambie maandalizi ya siasa, wanajihisi vipi katika msimu huu? Nikianza nawe, tupatie jina lako na karibu kwenye runinga ya NTV. Mambo yako vipi hivi sasa ikiwa ni siku chache tu kupiga siasa?
Asante sana kwa majina, naitwa Thadayo Gola. Hasa nikiongelea temperature ya siasa katika Kisumu, hatuoni kama ni mbaya sana. Moso vile handshake ilifanyika, we had been having that peaceful life ever since. Sasa tunatarajia huenda ikaendelea hivi hata baada ya uchaguzi.
Naam.
Yeah.
Naam, umegusia kwamba hali ipo shwari, kuna hali ya usalama, lakini kiukweli Lofty na mtazamaji ni kwamba eneo hili kumekuwa na ule mtazamo kwamba wakati wa siasa watu wanapigana. Kwa nini? Labda nizungumze na mwingine tu hapa atujuze, mbona kumekuwa na vita wakati wa siasa? Ni kitu gani ambacho kinachangia hilo?
Ya, kwa upande yangu naitwa Alphonse Odhiambo, mimi mkaaji hapa Kisumu. Kile inachangia hizi mambo ya watu kupigana hapa Kisumu ni vitu zingine nakaa kama watu wanasaenda uchaguzi, unapata kama vile walikuwa na tatu natarajia mse uoni kama inatokeo, yani matokeo delaying ya watu wakisapiga kura, naona mambo imesatokea ati watu wameiva kura na zingine tunaona tu hapa Kisumu. Hizo vitu ndio saa zingine naleta hasira kwa watu kusapiga kura.
Vipi wewe?
Naam, unasemaje?
Okay, mimi ni John Onyango. Mimi ni mkaji wa hapa Kisumu, lakini yenyewe kitu chenye ilitendeka kwa nomination haikuwa vizuri sana, lakini sisi tushaungana. Mi naona nomination katika wa ubunge na wodi hakuendelea vizuri, lakini mi naomba tu amani itendeke hapa Kisumu.
Lakini ni mambo gani ambayo yanachangia hivi vita wakati wa siasa? Tumeshuhudia hata jana tayari tulilipuliwa hapa na vitoza machozi.
Enyewe ilitendeka, lakini sijui hao watu wa siasa wanang'ang'ania kivyao. Sasa.
Asante sana. Inasemekana kwamba vijana wanalipwa, wanapewa shilingi 100, wananunuliwa na wanasiasa. Je, hivi ni vyanzo ambavyo pia kama sasa wewe kama kijana vinakupatia ile kiwewe, elections zinakaribia, hujui hali itakuwa vipi?
Mi kama kijana, kwa majina naitwa Samson Oyo, mkazi wa Kisumu County. Mimi kama kijana, mi kwa binafsi yangu siwezi kubali mwanasiasa kunitumia kunipea shilingi 100 ama shilingi 200 kunitumia kwenda kuharibu siasa ya mwenzake ama rali ya mwenzake. Hiyo ni mbaya. Kila mtu ako na right na kwa demokrasia anaruhusiwa kuuza ajenda yake na kuenda tu na ajenda yake auzie wananchi. Wakikubali na ajenda yake watamchagua. Hakuna haja ya kutumia vijana kwenda kukorofia nini rali ya mwenzake ambayo wanapishana naye.
Haya. Naam, kidogo tu nizungumze na huyu alafu pia nitakuwa nakamilisha na mzee. Songea tu hapa karibu mzee, sijasikia sauti yako, songa karibu nami. Siasa za Kisumu. Hivi juzi tuliona kwamba Raila Odinga aliweza kumzindua ule mgombea mwenza Martha Karua. Ilileta picha gani hapa Kisumu?
Hiyo Martha Karua, mimi Joseph Otieno Okello. Mi Martha Karua ni rafiki ya baba kabisa. Azimio ni mtu wa Kenya. Na mimi Kisumu baba ni president ya Kenya.
Bado, kwa sababu bado hajaidhinishwa kwamba atakuwa ndio rais wa Kenya. Lakini asante. Wa mwisho kabisa, mzee, hilo unaweza semaje kuhusiana na Rais Raila Odinga kunradhi, kumzindua mgombea mwenza ambaye ni Martha Karua, ilileta picha gani hapa Kisumu?
Mimi kwa upande yangu, mimi naweza sema kwa sababu wakati mzee Raila alichagua nani Martha Karua, kuna watu ambaye walifurahi ili wakafurahi watapata nini njia mzuri, saa ingine takuja kugeuza nia zao ikuwe mzuri.
Kwa hivyo hiyo ndio picha ambayo mliona kwamba ilikuwa ni shwari na italeta njia nzuri.
Kwa upande yangu naweza sema ilikuwa mzuri.
Haya, sawa. Naam, bila shaka Lofty na watazamaji wote wa NTV, nitakuwa tuna piga piga tu mtaa wangu hapa Kisumu, na nitakuwa nakuletea mengi zaidi kuhusiana na kile wananchi wanavyosema kuhusiana na mambo ya siasa. Lakini kiukweli zile siku chache ambazo nimekuwa hapa, hapo jana tuliweza kushuhudia, tuliweza kulipuliwa na vilipuzi vitoa machozi. Kulikuwa tu na shida kidogo ambayo ilikuwa imetokea, ni mambo tu ya siasa, lakini bila shaka atakuwa tunakujuza mengi zaidi. Mie sina mengi kwa sasa, wacha nielekee katika ziwa Victoria, angalau nipigwe na kibaridi, joto ni kali, alafu baadaye nitakuwa naungana nawe ndani ya Mimi Mkenya ifikapo mwendo wa saa 10 hadi saa 12 jioni. Kwako Lofty.
Sana.